Karibu mpenzi mtazamaji, tuangazie kundi la B. Kundi la B, je, ni michuano ama nani ambayo atakutana na nani katika kundi hilo? Sijui kiwambo changu kimekwenda kwendaje. Kundi la B. Nipite baadhi ya rafa sana ama?
Haina shida, haina shida.
Nikisubiri mwelekezi wangu anitupie michuano ya kundi la B. Ni Silas anasema Mourinho amtetee Lukaku au la, alimnunua amsaidie kubeba ligi alafu ataachiliwa kama vile Van Persie alivyoachiliwa. Kundi la B na vigogo wa Ufaransa Hasani, Paris Saint-Germain PSG, kuna Anderlecht, kuna Celtic na kuna vigogo wa Bundesliga, vigogo wa ligi ya Jerumani Bayern Munich. Tuangazie basi msimamo wa kundi la B kisha tutachambua michuano hii kamili. Naam, nani ambaye yupo kidedea? Nafikiri PSG
Naam, PSG.
wapo kidedea sawia na Man United wapo baada ya michuano mitatu wana jumla alama 9. Bayern Munich baada ya michuano mitatu wana jumla alama 6. Kumbuka kwamba hapa walikuwa wameanza kusuasua, akamfuta kocha wao na ni Antoine yule mzee Hinks amerejea, Ancelotti akaondoka.
Ancelotti akaondoka.
Celtic baada ya michuano mitatu wana jumla alama 3 pekee baada ya kutoa ushindi mmoja tu, michuano miwili wamesuasua. Kisha Anderlecht baada ya michuano mitatu hawajapata chochote. Tuangazie basi, turudi tena nyuma tuangazie nani atakutana nani. Hassan, unazungumziaje kundi hili?
Nafikiri ile kundi unakumbuka PSG ilipocheza na Bayern ni mechi za kuamua nani ataongoza kundi. Maanake ilikuwa wazi kwamba ndizo timu zitakazofuzu. Na Bayern haikuanza vizuri alipomtimua Ancelotti, nafikiri inafanya vizuri. Nakumbuka kilichofanya apigwe haswa kalamu, ilifungwa vibaya sana na PSG kule Ufaransa.
Na PSG.
Celtic ipo nyumbani, Hasani naona ikienda Europa. Inahitaji ushindi leo, itakutana na kina Arsenal kule, nafikiri ndio daraja lao, ndio ligi yao, ndio watoto wenzao kule.
Watajiunga na Arsenal Sema hivyo bwana, wamudhi sana Abula, wajua wapenda sana Arsenal.
Kwa nini? Ni shabiki wa Celtic.
Vijana wa Alhamisi.
Alhamisi. Kwa hiyo nafikiri Celtic inaweza shangaza mtu leo Celtic dhidi ya Bayern, ingawaje Bayern inajua kwamba wanatafuta kuona nani ataongoza. Ingawaje PSG nafikiri itaongoza kundi. Neymar anarudi, alikosa mchezo wa La Liga weekend kutokana na kadi ile nyekundu. Na unaona ule mradi ule. Uliona juzi mwenyekiti wa IEBC Chebukati alikuwa na project team ya huu uchaguzi. Unakumbuka? Sasa hapa Sheikh wa PSG ana project team.
Na Neymar ndio
Mbappe, Neymar na Cavani. Na hii project team nafikiri ndio mwaka wao.
Kwa hivyo isi kwamba alama tatu hapa, alama tatu hapa na hapa Celtic Bayern Munich.
Alama 3. Usishangae Celtic kama si sare.
Sasa ni Bayern Munich.
Mimi na Celtic wanaweza wajua sasa ni Bayern ni ile ile Bayern.
Ni ile ile Bayern.
Itakupigia mechi 3 mfululizo, halafu ushtukie tu imekwenda sare.
Tikitaka safi alafu kidogo.
Na ingawaje Celtic inashangaa shida nini, weekend walikwenda sare dhidi ya Kilmarnock, timu ambayo iko kule mkiani. Lakini kwao hii ni finali. Poteza ama sare unakwenda Europa.
Naam, tuangazie kundi la cha. Kumbuka kwamba Celtic mashabiki walituzwa hivi majuzi katika tuzo zile za best, ni tuzo za FIFA. Tuangalie kundi la cha. Kundi la cha, AS Roma Italia, hii Chelsea ya Uingereza, Atletico Madrid ya Hispania na Karabag. Tuangazie basi msimamo wa kundi la cha kisha tuchambue nani ambaye yupo kidedea katika kundi hili la cha. Naam, Hasani, Chelsea, AS Roma, Atletico Madrid na FK Karabag.
Maana Chelsea
Turudi nyuma basi, Chelsea alama 7, Roma alama 5. Bado kundi hili bado liko wazi.
liko wazi, lakini nahisi kwamba Roma na Chelsea zitaamua nani ataongoza. Manake majuzi kule Stamford Bridge ilishia 3-3. Unakumbuka sare magoli 3-3 na Chelsea walitangulia kufunga mabao. Watu wanajiuliza kwamba mbona hatuoni majina kama Arsenal klabu bingwa na tunaona Karabag, hii timu ya kule Armenia.
Karabag
Kikubwa ni kwamba Hasani, Atletico Madrid kundi hili imeteleza sana.
kidogo na
Ilikwenda Karabag mechi yao iliyotangulia kenda sare.
kenda sare bwana.
Hiyo imewatoa. Manake ndio watapata ushindi dhidi ya Karabag. Lakini Chelsea na Roma hata wakipata tu sare watakuwa naiacha Atletico Madrid. Lakini nahisi kwamba Roma huenda ikapata ushindi dhidi ya Chelsea.
Maanake wako kwa kiamboni.
Wako nyumbani na Roma ni wazuri sana nyumbani. Nimeona Chelsea dhidi ya Bournemouth weekend, niliona dhidi ya Palace. Na pressure ambayo imekuwepo wa Conte akiambiwa Ancelotti yuaja nini, kuna pressure kubwa sana ukimwona Conte na alikuwa anaongoza mawili akaishia sare hapa. Labda N'Golo Kante anaweza akarudi leo kutokana na jeraha, lakini hasa ni mechi ya Roma na Chelsea ni mechi tamu ajabu.
Atletico Madrid Qarabag.
Madrid watapata ushindi, walikwenda sare La Liga weekend dhidi ya Villarreal. Hapa wakienda sare atasemwa sana mwalimu wa Atletico Madrid Diego Simeone.
Kwa hiyo unasema AS Roma watashinda, watapata ushindi.
Roma watapata ushindi ama sare 1x kwa Betin. Alafu Atletico Madrid over dhidi ya Qarabag.
Naam, tuangazie basi kauli ya kocha wa Chelsea Antonio Conte akizungumzia kuhusiana na kikosi chake ambacho manake leo anachuana na AS Roma.
Was player, and I know very well that when you after an injury, above all a muscular problem, a bad injury, it's very important to listen the player and which are his sensation, and then to make the best decision for him, for the team. Yeah.
Naam, basi tuangazie kundi la mwisho manake kundi la D, michuano leo, hii leo ni A, B, C na D. Naam, tuangazie kundi hili la D basi manake Olympiacos wa Ugiriki hawa wanatachuana na vigogo wa Hispania Barcelona ambao hawajapoteza mchuano wote katika ligi ya Hispania, sare tu dhidi ya Atletico nafikiri, na pia klabu bingwa Sporting hii ni ya Ureno watachuana na vigogo wa Italia Gigi Buffon.
Ngoja poteza. Na pia klabu bingwa Madrid nam. Juventus.
Naam, tuangazie basi nani ambaye naongoza kundi hili la D.
Naam. Ni Barcelona.
Barcelona.
Na hiyo ilijulikana, ilionekana. Wewe angalia Barcelona, tufikiri ungekuwa mchezo mgumu dhidi ya Juventus walipokuwa nyumbani, walipiga matatu.
Ilionekana
Dhidi ya Olympiacos walipiga pia hayo matatu hata baada ya Pique kula nyekundu, wakasalia wachezaji 10 pekee uwanjani. Kwa hiyo Barcelona haijapoteza mchezo wote, iwe ni Copa del Rey, La Liga na klabu bingwa.
Kando na kwamba kidogo Luis Suarez kidogo mchezo wake
Na wamekuwa na siasa zile za kutaka kujitenga. Catalunya.
Catalunya.
Suarez hajapata yale makali, ingawaje niliwaona dhidi ya Bilbao, goalkeeper Stegen alifanya kazi kubwa sana ustadh. Ile ilikuwa timu ya wa Barcelona.
Na ni Ter Stegen
Hili kundi lishajulikana ni Barcelona, Juventus.
Lishajulikana.
Kwa hiyo ni mmoja nafikiri Lisbon atakwenda Europa.
Hao wengine watajiunga na Arsenal na Sporting Lisbon ya Ureno. Na mtuangazie basi michuano kwa haraka haraka kabla ya kupitia baadhi ya rafa zenu, maana leo ni nyingi na lazima nizipitie. Naye atakutana nani? Mwelekezi wangu Jared Ontobo, unajua ni jamaa la Arsenal, kwa hivyo hajajiona hapa, ndio maana ana sita sita, namwambia anipatie ukurasa wa michuano na atakutana nani, anatafuta Sanchez.
Oh, ndo maana na 6-6 Anamtafuta Sanchez.
Naam, Olympiacos dhidi ya Barcelona tu jamaa wapatie Barcelona.
Barcelona walipata ushindi walipokuwa nyumbani dhidi ya Sporting Juventus.
Sporting na Juve watakuwa nyumbani, wajua wa jamaa Sporting.
Usadhi hii huende ikawa ngumu. Juventus walishangaza juzi, nafikiri wacheza na Genoa, walichukua wachezaji 10 na wakafunga mtu mabao 6-2. Kwa hiyo nafikiri Barcelona Juve watamega.
Watamega.
Juve labda utakuwa labda ushindi mwembamba. Lakini wana bao moja alafu wanafunga.
Lakini unajua Italiano huwa hawajali hata kama ni mwembamba, alimradi wametoa alama tatu.
Catenaccio.
Kundi la D, mpenzi mtazamaji, hii leo kama nilivyokujuza hapo awali kwamba ni michuano ni kundi la A, B, C na D. Nipitie arafa zenu maanake huwa na Hasani bwana tutatuma jumbe lakini utanisaidia Hasani. Wacha nianze hapa.
Hapana neno.
Marando Ben aka Pa anasema Kilgoris Town inatizama. Asante sana Marando. Gibbs Cleantos Omigo anasema hello. Anaambia kuna tatizo kidogo Nyamira huko county. Hasani una yote hapo?
Hawapati station ama nini? Roger Orion anasema leo Man U ni GG.
Jiji.
Mengine tunamwachia Mourinho. Kisha Indiaza anakubaliana nami kwamba Mourinho anajaribu kumuondolea pressure yule Lukaku. Mwingine anasema Champions League leo ni leo. Asante sana kwa uchanganuzi wenu. Adura Van Sami anasema Lukaku bado tumpe muda.
Van Sami nam.
Kama anavyosema Mourinho atakuwa sawa tu. Pamoja na mwingine hapa anajiita kipindi kitamu sana, endeleeni hivyo hivyo kila siku na wasubiri kuwekeza. Anaitwa Marcel Magero. Anasema Lukaku plays nothing. Kwa hiyo ndio maana anatetewa hapa.
Pablo Odonkovic anasema kama coach ni haki kwake kumtetea na hata kusimama naye kwa sababu ni mmoja wao katika klabu ya Man United. Anasema hashtag umoja. Isa Bagaji anasema la, alianza vyema mwanzoni lakini ilikuwa moto tu wa kibiriti tu, lazima mashabiki wamwambie kweli he is not a good finisher. Alafu anasema Rashford ni dole bila kucha. Kevin Kimathi anasema ndio, kwa sababu Lukaku ni kama mtoto wa Mourinho, ndio sababu wazungu husema under the manager. Arab Korir ndivyo, yeye ndiye aliyesababisha kununuliwa.
Endelea.
Jefferson Kimeo anasema Atletico hakuna over Hasani. Ni under 2.5 Chelsea wape kichwa. Jefferson Kimeo akisema kichwa ni lugha ile ya uwekezaji. Nafikiri Mkangaya amewafunza redioni. Kuna vichwa, mkia na uti wa mgongo.
Mkia.
Elimu Nduhumundu anafurahi sana kuniona kwenye runinga, anasema sauti inaendana na sura. Kisha Maluda pia anatizama kipindi. Vincent Opio mwanahabari anasema Barcelona ipe kichwa. Nafikiri unaelewa.
Ipe kichwa. Bila shaka. Naam, Joseph Chege Kinyanjui anasema sio vibaya kumtetea. Mimi ni fan wa Manchester United. Shadrack Kimtea anasema yeye ni haki. Ni nyingi. Josephat Maita anasema ana haki kama mkufunzi ili kumweka mchezaji mentally focused on coming matches. MCA Bura huyu kisha Guyo Sali anasema kutoka Matunda Moi's Bridge, Mourinho ana haki ya kumtetea hata kama ni kidogo. Elkins Lisielo anasema sio haki kumtetea manake mashabiki wanaona kiwango chake kimerudi chini na wapata vyema nikiwa Ongata Rongai. Bad Boy M Junior, Mourinho ana kila sababu ya kufanya hivyo, kumpa moyo. Aden Ibrahim anasema mimi kama shabiki wa Man United, Mourinho should consider dropping Lukaku sometimes.
Bila shaka mwingine hapa anasema raha kweli kweli Shiko. Anasema baada ya kukuona nasubiri baadaye redioni. Manake saa 5 bado robo tutakuwa tunautangaza na Mkangai huu mpambano wa Man U Benfica. Mwingine anasema ana haki kumtetea Mlama wa Mulama akiwa kule Pokot. Anasema kipindi bambam.
David Daud anasema ulizaliwa mwezi mmoja na kijana wangu, sasa ni mwisho wa mwezi, nitumie kitu Jumaa.
Na huu mwezi wako wa kuzaliwa,
Wajua hizi jumbe bila kuzi
na huu mwezi wako wa kuzaliwa umekuwa na nuksi. Zilizala tumefanya kipindi mara mbili tatu.
Bwana. Ni nyingi sana, lakini ambao muda umetupa za moyoni. Asante sana. MI David, asante sana. David Wood, MC Bura, jumbe ni nyingi lakini tatuia radhi maanake Shadrack Kimtai, Faisal Baraza, sijui yani ni nyingi sana, nafurahi sana Bad Boy, asante sana kwa jumbe zenu. Mpenzi mtazamaji, tupatane papa hapa kwa makala.
Ngoja kidogo, kuna mwanadada hapa Dina kutoka Bungoma anasema amefurahishwa sana na kipindi cha leo.
Naam. Moja
Mwelekezi wa kipindi alikuwa nani leo?
alikuwa ni Alfred Ontobu. Huwa anasema sijui Jared Kunradhi.
Manake nimeona waelekezi wengine ukuambia tuagane na bado unaomba muda kusoma mbili zaidi.
Ni Jared. Jared anasema ni Jared Ontobo is untouchable.
Lakini huyo amesema maliza nikakusikia. He's untouchable.
Jared. Basi mtazamaji, tupatane papa hapa kwa makala mengine ya Zilizala Viwanjani hapo kesho. Tutakuwa tunaangazia michuano, maanake kundi la A, B, C, D. Kina nani ambao ameshamiri, nani ambao amesuasua, nani ambao anajiunga na Arsenal katika dimba la Europa siku za Alhamisi, maanake hii leo michuano kundi la A hadi la D. Kifuatacho sasa ni kipindi cha Jukwaa la KTN, lakini kutoka kwangu sina la ziada. Kesho pia ni siku.